Soraya Pemba Juma Shaban na cross nzuri ndani na kataa. Bado nafasi Fiston Mayele anakamata mlinda mlango Musa Mbisa. Juma Shaban Soraya Pemba, mpira mzuri ndani kumtafuta Fiston Kalala Mayele. Fisto nje,
Off target kwenye michuano ya ligi kuu. Ilikuwa ni pasi ndefu ambayo ilianguka nyuma ya migongo ya walinzi wa Coastal Union, akawa amejaribu kustrike kwenye upande wake wa kushoto golikipa, lakini imeshindikana. Mpira umeona zaidi mabango kuliko nyavu,
inawekwa pasi ndefu akitafutwa tena Fisto, very close, lakini kwa mpira mwingine ambao unakwenda nje, huu angalau ulisalimia mtamba wa panya.
ulipigwa ukaanguka nyuma ya walinzi. Tazama, bila kufikiria akashoot, kaenda kagonga juu ya mtambao wa panya.
Tibuliwa mipango na Dr. Khalid Aucho, inawekwa pasi nyingine kwa Fiston Mayele na ukwa mpira inawekwa tena kwake Fiston Mayele, nafasi Fisto, goal kick.
Jaribio lingine kutoka kwa Fiston Kalala Mayele, anaitambuka safu ya ulinzi ya Coastal Union, papatu papatu ile, ana strike kwa mguu wa kulia.
Ni Coastal Union ndio wako mbele kwa bao 1-0, bao pekee la top scorer Abdul Suleiman Sopu. Pasi nzuri sana Mubarak Gerard Hamza, Guardiola mnene, Juma Ramadhani Mgunda,
Ilikuwa ni penetration nzuri ikamkuta yeye na Bakari Nondo Mwamnyeto. Hakuna mtu ambaye alikuwa ameattack space.
Farid Musa Malik na cross nzuri ndani ile kinakataa Sopu, bado hujaondoka, anaocheza Ziwa, anauongezea tena kasi Aucho, Aucho tena Fiston Mayele, nafasi Fisto anaruka empty acrobatic kwa Babu Kaju tena Salum Abubakar, Salum Mipango inatibuliwa na Victor Akpan kwa kucheza ndivyo sivyo, very furious.
Hey!
Nafasi Juma Shaban, Soraya Bemba, Juma Shaban,
Hey!
Gaucho, kona
Coastal Union hawafurahishwi na kinachoendelea. Ilikuwa ni inadelea delea nje ya 18 ikajaa kwenye guu la kulia. Mwamuzi anasema umemgusa mtu. Good timing.
anaekewa Vincent Abubakar. Vincent yeye ni 2 against 1, inawekwa kwa Mubarak Gerard Hamza.
Yeah.
Mubarak nje,
Nafasi ya dhahabu
naye pia anadhibitiwa njiani. Inawekwa pasi sasa, akitafutwa Heritier Ebeneza Makambo, anamtikisa mtu Heritier nje. Alishafunga goli kama hili katika mchezo wake wa kwanza akiwa anarejea Young Africans dhidi ya Zanaco, akifunga bao maridadi mno kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
siku ya Yanga Day.
Alimtikisa mtu mithili ya hivi, lakini ule ulizama kambani, huu ulichagua kwenda nje.
Yeah. Leo analitafuta akiwa na wananchi Yanga. Kumbuka msimu uliopita
Haya, Faisal haukwenda kambani. Faisal Salum Abdallah anajiuliza nini kimetokea.
anajaribu kumsimulia msaidizi wake Cedric Kaze, lakini hawapati jibu kwa kilichotokea.
Vincent Abubakar Vincent na mpira mzuri ndani, Jambo anauacha kwa kisigino, hakuna ambaye amenufaika nao kwa Coastal Union. Soraya Bemba, Shua Boy unanyunyizwa mzuri kwa Faisal Salum Abdallah, anaweka ndani kwa Fisto, out of balance, out of target.
Anajaribu kuumiliki kwenye eneo lake, lakini akajikuta anausindikiza unaenda nje. Ni goal kick.
Jackson Shiga, Victor Patrick Akpan, Akpan, goal kick.
Aman Peter Kiata, mzaliwa wa Kilimanjaro, nyota wa zamani wa African Lyon na Mungo.
Fisto jaribu kupambana, Yannick inawekwa cross ndani. Futa maneno mengine ya kusema badala ya kusema na siku mbaya ofisini.
Yes. Ilikuwa ni cross nzuri ya Kibwana Shomari. Joseph Ziwa safari hii.
Rashid Chambo, Sopu inatengwa nzuri sana kwa Mubarak Gerard Hamza. Nafasi nyingine kwa wagosi wa kaya, Mubarak Hamza na pasi nzuri. Oh, what a miss!
Vincent Abubakari upewe nini? Moja kati ya chansi ya dhahabu kabisa. Abubakari Hamza aliondoka kwenye nafasi pasina uchoyo. Ni yeye tu kuchagua auweke wapi.
Victor Patrick Akpan, imewekwa pasi nzuri sasa kwa Mubarak Gerard Hamza dhidi ya walinzi wawili. Mubarak, goal kick.
Latko inafika.
Wakaniambia si tushawahi kuweka kambi Omani.
Fisto anakamata George Mbisa.
Na Shiga wakipeana na Sani, mpira mrefu ambao waliuflip Makambo akawa tayari ameugusa, lakini Mbisa hesabu zake zikawa vizuri zaidi kuliko namna ambavyo Fiston Kalala Mayele alikuwa ameuchagulia
Ile inaandika historia ya kusisha magoli mengi zaidi kwenye fainali. Na kwa mpira mzuri ndani huko nafasi yo! Mpira unakwenda nje, ni kona.
kwenye ajira yake kwa wana Mangush Coastal Union. Na haya ndio yaliyotokea yanayosababisha Djigui Diarra awe chini.
Hii ndio iliyozaa kona, lakini pia ndio iliyomweka chini Djigui Diarra. Haji Ugando. Chambo na mpira mzuri akimtafuta Abdul Hamis Suleiman Sopu, anamtikisa mtu. Sopu! Mpira unakwenda nje. Hii
Kutokea Ruvuma, Mgunda anauliza nini? Nini? Nafasi nzuri kutokea upande wa kushoto, akamtikisa mtu mkubwa, akaachia mkwaju ambao ulikosa macho na kuchagua kwenda kwenye running track.